Leo tutajifunza. Jana nilisema tutakuwa na maombi maalum, lakini maombi maalum lazima yatokane na ujumbe. Wangapi wangependa usikie ujumbe huo? Na pengine nikikuhubiri leo unaweza usitoe sadaka kabisa, ukaudhika kwa ujumbe huu. Wangapi wako tayari kusikia lakini hawataudhika? Haleluya. Biblia inasema kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Wangapi wanapenda kujifunza? Sio kuja kwa sababu umekuja Mwemezi akuone. Wangapi wamekuja kujifunza? Basi na iwe heri kwenu. Nina ujumbe unasema, wengine wanaona nini kwako? Hivi wewe uliwahi kujiuliza hivi watu wanaona nini kwangu? Jiulize hapo, wengine wanaona nini kwako? Jiulize. Jiulize nafsi yako, watu wanaona nini? Kwa upendo mwingi ninataka nikukaribishe tujifunze neno la Mungu linalofaa kwa mafundisho. Leo nazungumza na mtu, wewe sema mimi, wala si mwingine. Maana unaweza ukasema mahubiri haya, mafundisho haya yanawahusu walioko nje. Nataka nizungumze na mtu aliyeko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya mtu yeyote ni kielelezo, ni barua inayosomwa na watu wanaomzunguka. Maisha ya Mkristo aliyeokoka yameandikwa kwa wino mzito. Kama ni mweusi, ni wino mwingi. Maandishi yanaonekana hata kwa mbali, kiasi kwamba barua hiyo inaweza kusomeka kirahisi na inasomwa hata kama mtu yuko mbali. Sio watu wote ni barua njema. Leo nilikuwa nafundisha somo linalohusu moyo wa mwanadamu, nikaeleza vitu vingi. Watu wengi wamezoea kukaririshwa. Yaani wamekariri dini, wamekariri maombi, wamekariri kufunga, yaani kila kitu ni kukariri tu. Hawatoki kwenye mambo ya zamani, wamekaa kwenye mambo ya zamani. Na hata Biblia inatuambia tusiyakumbuke mambo ya zamani wala kuyatafakari mambo yaliyopita ya kale. Na kuna misemo mingi ya Kiswahili, mambo ya kale ni historia. Sisi leo, jana tumeambiwa kwamba tunaweza kuibadilisha historia yetu. Kila itwapo leo lazima upige hatua ya maisha ili watu wasikuone mtu yule yule. Unajua mimi ninapenda sana mabadiliko. Ndio maana mimi sipendi kukaa na watu waliozeeka akili. Napenda kukaa na watu wenye akili, ili wanifanye na mimi niwe na akili na niweze kuitumia hiyo akili. Bwana Yesu asifiwe. Sio watu wote wanaishi maisha sahihi au maisha halisi ambayo ni kusudi la Mungu. Unajua Mungu hajatuumba katika yale makelele tunayoyasikia kwa watu. Mimi naziitaga kelele kwa sababu ni vitu vya kuwatisha watu ili wamuogope Mungu. Mungu haogopi kwa sababu unaambiwa. Mungu haabudiwi kwa sababu unalazimishwa. Mungu haabudiwi kwa sababu unatoa sadaka au unafunga na kuomba. Hapana. Maisha sahihi au maisha halisi ya wokovu ni maisha yanayompendeza Mungu, na wewe pia ukionekana unapendeza. Huwezi kumpendeza Mungu wakati upendezi. Akili yako haifanyi kazi vizuri.
Uoni sawasawa, ufikiri sawasawa, na unaishi maisha ya kawaida. Jana niliwatolea mfano wa uchawi uliofanywa na Makwaia, Chifu Makwaia. Karibu maeneo yote ambayo tunaishi, waliotutangulia waliyaharibu mfumo wa maisha ya watu kwa sababu ya kitu kidogo, au kwa sababu ya tamaa, au kwa sababu ya kutokujua. Amen. Watu wengi tunaishi maisha bandia. Nini maana ya maisha bandia? Unaweza ukawa unaonekana tu, shida zote ni wewe, kulala njaa ni wewe, mapigo ni wewe, umaskini ni wewe, magonjwa ni wewe, kila kitu ni kwako. Sasa unajiuliza, hivi Kristo alikuja kuleta wokovu na ukombozi wa maisha ya watu au bado? Ndio maana kuna watu wanamsubiri Yesu mawinguni. Wanasema tunamsubiri Yesu mawinguni tutakaposikia parapanda. Hutaisikia parapanda labda siku ya kufa ndio utasikiliza parapanda yako. Ni lazima tuishi maisha halisi ya wokovu hapa duniani. Tumfurahie Mungu hapa duniani. Tuone uzuri na wema wa Mungu hapa duniani, sio mahali pengine. Na ndio maana Mungu ametupa mahali pa kurithi, kuzaa watoto, tuongezeke hapa. Tunaishi maisha bandia kwa sababu tunalia kama wanavyolia wao. Tunalala njaa kama wanavyolala njaa wao. Tunalazwa asubuhi na mchana hospitali kama wanavyolazwa wao. Tunagonjeka. Tuna shida mpaka kwenye kucha. Ukimwangalia mtu nywele hajapaka mafuta, akisuka anasuka matuta ya viazi yanaitwa twende kilioni. Nguo zetu ni za mtumba. We ikifika Jumapili unawaza kwenda gulioni kuokota nguo za bure. Nilishawaambia hivi, vitu vilivyokataliwa vinaitwa reject. Reject maana yake ni kitu kilichokataliwa. Na mara nyingi tumekuwa tukiomba maombi ya roho ya kukataliwa initoke. Sasa wewe unakataa roho ya kukataliwa, unavaa vilivyokataliwa, itatoka hiyo roho? Kadiri ninavyoendelea kuwafundisha, kuna watu wanaosema huyu baba siku hizi anajidai. Wacha nijidai kwa Yesu kwa sababu ninajua haki yangu. Mimi kama ni Mtanzania, najua mimi ni Tanzania. Siwezi kujiita Mrundi mimi kwa sababu sio Mrundi, najua mimi ni Tanzania. Mtu aliyeokoka anajua kabisa mimi nimeokoka. Naishi maisha yenye utukufu wa Mungu, maisha yanayompa Mungu utukufu, sio maisha mengine ya bandia. Kanisa lina watu wa ajabu mno. Wanakubali kukandamizwa na matatizo. Wanasema hii ni kawaida, haya ni mapenzi ya Mungu. Unazika watoto wako, unasema Mungu amependa. Sikubali kuzika. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kama Mungu angependa tufe, kwa nini ameturuhusu tuzae? Si Mungu ameturuhusu tuzae? Tena tuwaone wana wa wanetu. Macho haya yaone watoto wa wanao, wajukuu, vitukuu, vilembwe na vilembwekezi. Wewe hujui Kiswahili. Kuna watu ambao Mungu amewajalia kuishi, wanaona mambo mema na walikuwa wamjui Mungu, lakini Mungu akawapa neema ya kuona hayo. Leo Mungu akupe maisha yanayompa utukufu yeye, sio maisha ambayo ni bandia. Tunaishi maisha ya bandia. Zamani kabla hatujaokoka tulipigwa tukapigika, Lakini bado uko ndani ya nyumba ya Mungu, kwenye ufalme wa Mungu, unapigika kama unavyopigika zamani, ulivyokuwa unapigika zamani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiishi maisha safi yanayompendeza Mungu, maisha yanayompa Mungu utukufu, utaonekana tu. Watu wataona ustawi wako, wataona kuanda kwako, wataona heshima yako, wataona maisha yenye utukufu na baraka kwenye maisha yako. Watu watakuja kwako, maana unao mvuto wa kuleta vitu, kuleta watu, kwa sababu umekubalika na Mungu. Neno la Mungu linasema ujitahidi kujionyesha kwamba umekubalika na Mungu. Kwa nini Mungu anataka tujionyeshe kwamba tumekubalika na Mungu? Ni kuonyesha maisha yenye utukufu. Umewanda, umestawi. Nyumbani kwako hakuna mahitaji. Nilisema hivi, umaskini unaweza ukaisha, lakini uhitaji huwa hauishi, unang'ang'ania mtu. Ndio maana unakuta mahitaji huwa hayaishi. Mahitaji au uhitaji ni kitu kibaya. Tutakapokuwa tumeuleta ufalme wa Mungu kwenye maisha yetu, tukaanza kustawi, kuwa watu waliojaa baraka za Mungu, hata mawazo mabaya yataondoka. Unajua, mtu anakuja kuwa mchawi wa maneno, mchawi wa mawazo kwa sababu ya hali yake. Unajua, mtu akikandamizwa kulingana na mahitaji na uhitaji, anaanza kuona watu wote ni wabaya, ni wachawi. Mawazo mabaya yanatokana na adui ambaye anakuambia Mungu hakuwezi, hakupendi, amekusahau na kadhalika. Tusome kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana kuanzia mstari wa kwanza, mstari wa tatu. Tuanze mstari wa kwanza nafikiri. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kushuhudia kweli yako. Sikiliza maneno ya Mtume Yohana akimwambia Gayo. Alifurahi sana kwa sababu kuna ndugu waliopeleka ushuhuda wa maisha yake yaliyobadilishwa. Leo lazima tubadilike ili watu wapeleke ushuhuda kwamba kuna mtu kahama, tulikuwa tunamjua hivi, sasa hivi sio yule. Ni kweli sio kweli? Hivi mimi nikienda kijijini nitafanana na watu wa kijijini kweli? Sikiliza maneno. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako, kama uenendavyo katika kweli. Umeamini neno la kweli likakufanya na wewe ukawa mkweli, ukawa wazi, ukawa barua, ukaanza kunukia utukufu na harufu nzuri. Anasema sina furaha iliyo kuu kuliko hii, yani kusikia habari za Gayo aliyebadilishwa na watu wanatoa ushuhuda wa maisha yake. Leo humu kanisani watu wanakuonaje wewe? Kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Ule mstari wa 3 anasema, mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu uwatendeayo hao ndugu na hao wageni nao waliokushuhudia upendo wako mbele za kanisa. Utafanya vizuri ukiwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu. Gayo alipokea wageni, walipofika kwake waliona neema imesheheni kwenye maisha yake. Walikula wakanywa, walifurahia maisha ya Gayo ambaye alikuwa yuko chini katika viwango vya maisha. Akawasafirisha kwa gharama yake.
Akawatunza kwa gharama yake. Mwalimu wake Yohana anamwandikia barua juu ya yale aliyoyatenda. Neno la Mungu linasema tusikose kutenda mema, hasa kwa jamii ya waaminio, ili washuhudie wema wetu tunaofanya kwa watu. Leo kanisa haliko hivyo. Wakristo wengi ambao wamesema ni warokole wanafikiri kuomba kwa kunena kwa lugha, kufunga na kuomba, kufanya matendo ya Kipentekoste, huo ndio utakatifu. Lakini hawaonyeshi dalili za wema. Kanisa linatakiwa litoke hapo, liwe kanisa ambalo linaonyesha upendo wa Mungu kwenye maisha ya watu wasioamini, ili washuhudie imani tulionayo. Sijui mtanielewa. Sijui mtanielewa. Nimesema leo utatoa sadaka. Utasema leo baba amekuaje? Nataka ushuhudiwe kama alivyoshuhudiwa Gayo. Mtu akifika nyumbani kwako aone utukufu wa Mungu ukizunguka, neema imesheni. Hatuwezi kukaa tunaomba kila siku. Umaskini toka kwangu, mapepo toka kwangu, magonjwa. Watu washuhudie, sio kwa sababu unasema vitoke. Haviwezi kutoka kama hujalielewa neno, utembei katika kweli, uishi katika kweli, unaishi maisha bandia. Haleluya. Huu ni ushuhuda wa mtu aliyeishi maisha matakatifu. Utakatifu si kwa sababu ulewi. Utakatifu si kwa sababu wewe ulali gesti. Maisha matakatifu ni kuijua kweli, ni kuifahamu kweli, ukawekwa huru katika fahamu zako. Ukifahamu kweli unawekwa huru. Ujinga ujinga wa kuwaza vitu visivyokuwepo, kujaa hofu na wasiwasi na mashaka juu ya Mungu vinaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kanisa ni mwili wa Kristo. Unajua watu wanatusema, alafu tunasema wanatusema vibaya kwa sababu sisi hatuna mvuto. Hatuna nini? Hatuna mvuto. Tunaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu, na hata wale wanaotuona hayawapendezi, ndio maana hawana ushuhuda juu ya maisha yetu. Huyu Gayo aliishi maisha mazuri, maisha yaliyompendeza Mungu, yenye mvuto. Jamii yote ilishuhudia matendo mema ya wale waliomzunguka. Sisi wanaotuzunguka wanaona nini? Sema ukweli, sisi tunaonekanaje? Unajua wanatuona. Wanatuona mienendo, tabia, jinsi tunavyowajibu watu, hata kwenye biashara hatuna kauli nzuri. Mtu akishatoka kanisani hapa, akienda huko mtaani ni mwingine mwingine kabisa. Huwezi kuamini. Huwezi kuamini. Katika maandiko haya ambayo yanazungumza habari ya Gayo, ambaye Mtume Yohana alikuwa amemhubiria neno la Mungu. Pengine mimi ningekuwa naitwa Mtume Yohana, wewe ni Gayo. Nimesikia habari zako za watu waliotoka kwako wamekuja kuniambia. Bwana Yesu asifiwe. Gayo baada ya kuhubiriwa neno na Mtume Yohana Akaokoka, akaanza kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Mimi napenda kusema maisha matakatifu yanayompendeza Mungu na watu wote. Baada ya Mtume Yohana kumaliza kumhubiri Gayo, aliondoka kwenye eneo hilo na akaendelea na safari yake ya huduma kwenda maeneo mengine kule ambako Mungu alimpeleka. Baada ya muda mwingi kupita, Mtume Yohana alikuwa mbali akiendelea na huduma yake kama ilivyokuwa kawaida yake. Cha kushangaza, alipopata ushuhuda wa Gayo baada ya muda mrefu, nafikiri alikuwa ameshasahau kama aliwahi kumhubiri mtu anaitwa Gayo. Gayo wa leo ni wewe. Ni nani? Kuna watu wengi ambao tulikuwa nao hapa, kwa sababu hawakupenda kujifunza, waliona mafundisho yangu ni magumu. Yesu aliwauliza wanafunzi, na ninyi mnataka kuondoka kwa sababu ya mafundisho yangu ninayowafundisha yamekuwa magumu, yameshindwa kuwabadilisha? Petro akasema, twende kwa nani? Na wewe unayo maneno ya uzima. Wengine hawakuona uzima katika maneno ya Yesu, maana walikuwa wanaongozwa na sheria na Torati. Kwa hivyo hawakutaka kubadilishwa kutoka kwenye mambo waliyoyazoea, maisha ambayo yalikuwa yamewashikilia, hawataki kupiga hatua. Waendelee kubaki hivyo hivyo, wafe, wazikwe, waende mbinguni. Na huwezi kwenda mbinguni mpaka ufe. Leo nataka watu waanze kuona maisha yako yenye utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Gayo wa leo ni wewe, tumehubiriwa habari njema za ufalme wa Mungu tukaokoka. Hivyo ni lazima sana kuishi maisha yanayompendeza Mungu siku zote. Nilipokuwa nazungumzia swala la dagaa, watu hawawezi kunielewa. Unajua, wanafalsafa wanakuwa wanatoa ujumbe ambao unahitaji upeo wa kufikiri sana. Mimi ninapofundisha hapa nafundisha kama profesa au lecturer, nikijua wale ninaowafundisha wana uwezo wa kupokea kile ninachowalisha. Sifundishi vitu vidogo vidogo, kwa sababu kama habari za dhambi tulishaacha, habari za maisha ya ovyo tulishaacha. Sasa nataka uende mbele, ili ukisimama watu wamuone Mungu kwenye maisha yako, wamuone Yesu kwenye maisha yako. Sisi ni barua. Sema mimi ni barua, mimi ni kielelezo, mimi ni kioo. Jamii yangu inatarajia kuona utukufu wa Mungu. Mtu akiingia nyumbani kwako asianze kuona makasoro kasoro, makando kando. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukishaokoka, standard living yako, yani maisha yako yanaanza kuchange, kubadilika. Yanaanza kubadilika. Mambo ya ujinga, kuwaza vitu vya kijinga, kuongea vitu vya kijinga, kutokuamini vinaondoka vyenyewe. Chukulia toka ulipoingia na sasa, kuna hatua fulani umepiga, lakini bado si sana. Inatakiwa hatua kubwa sana. Amen. Ndio maana mimi nilisema hivi, sitapenda kutembelea Wakristo. Nikiwatembelea nitawapiga makofi. Mimi nawaambia mimi nitawaweka makofi. Nikifika mimi nitaanza kukuuliza, mbona sahani iko juu ya meza? Mbona kikombe kiko hapa?
Wengine wanaweka viatu juu ya kitanda, wengine makoti ya taanza kuwapiga tu. Anakuletea chai, ndio ametoka kuosha glasi hiyo, maji yanadondoka, ndio unaletewa glasi, ana kitambaa cha kupangusa, maji amefanya hivi. Sasa angalia ushuhuda wa Gayo. Amehubiriwa miaka, mzee Yohana alishasahau. Watu wakasema, tumekutana na mwanafunzi wako ametuambia kwamba wewe ndio ulimuhubiri neno la Kristo akaokoka. Tumekuta maisha yake Bwana. Acha kabisa. Ametuhudumia, ametukirimu, ametupokea, na hata yeye ndiye aliyetusafirisha akatuambia tuje kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Gayo ni mfano halisi wa Wakristo wa sasa wanaotakiwa kuwa katika maisha mema yao ya kila siku. Mimi ndio mkazo wangu, siwezi kukuhubiri vitu vya juu juu nikakufundisha mafundisho mepesi ili utoe sadaka. Na wala mimi sihitaji sadaka yako, nataka ujitoe wewe sadaka ili Mungu akutengeneze uwe mtu mzuri zaidi, uwe msaada na mtu wa manufaa zaidi kwa jamii yako na taifa lako na hata kanisa. Kanisa limeshindwa kusonga mbele, limebaki hapo hapo. Wana wa Mungu, kama watu wa dunia kule ambao tunawaita wapagani, watu wa dunia hii wasiomjua Kristo, wana maisha yao ambayo yanaonyesha hatua za kukua katika yale wanayoyaamini, ingawa si ya kweli. Sisi tunafundishwa kweli, haitubadilishi hiyo kweli kuwa watu wa kweli, watu wanaosomeka katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Sisi utakatifu wetu uko wapi? Mungu hataki tuishi maisha bandia. Nataka nikwambie, narudia, Mungu hataki tuishi maisha. Kama unaishi maisha bandia, unapoteza muda. Anataka tuishi maisha ya ushindi. Ya nini? Ya ushindi. Kuna swali ningekuuliza. Je, watu wanaona nini kwako? Wanaona magonjwa? Wanaona shida na mateso? Wanaona kilio? Unalia mpaka jirani anakusikia. Wanasema kwenye kambi ya Waebrania nini kilichotokea? Unalia kwa sababu umelala njaa. Unalia kwa sababu umeachwa. Nilimuuliza mchungaji mmoja, amepata binti humo kanisani. Wewe mbona unaonekana mtu mzima kama mimi? Akasema nilioa. Ikawaje? Niliachwa mwenzangu na mwanamke. Nikasema mwanaume anaachwaga? Mwanaume huwa anaacha, sio anaachwa. Nikamwambia hebu nimegee, na mchumba wake akiwepo. Alianza kutembea na wanaume wengine, nikasema ni za punga. Mwanamke wako anatembea na wanaume wengine. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia hata huyu atakuacha hivyo hivyo. Roho ya yule mwanamke itakukamata hivyo hivyo. Mtu unaweza ukasema mbona Mwemezi unawasemea maneno mabaya? Sikiliza. Shida ni nguvu ya uelewa. Watu hawaelewi. Yesu anaposema tutaifahamu kweli na hiyo kweli itatuweka huru, Unapooa hujui majukumu yako kama mwanaume. Unatakiwa majukumu yote ni ya kwako, sio ya mwanamke. Sasa ukimwachia mwanamke majukumu yote, ataacha kuolewa na wanaume wengine? Umtunzi, umpendi, umuhudumii, ataenda kulala na wanaume wengine. Watu wanaona shida. Kwanza mtu hata kuja kwako anazaa, yule hana kitu, yule amejaa matatizo tu huyu. Sasa niende kwake analia, mimi atanisaidia nini? Ndio maana wanasema walokole wanafiki. Huku unaisha maisha ya kulialia, alafu unajifanya huna shida. Ndio maana unakuta watu wengi wanafunga. Hawafungi kwa sababu wanataka kumuona Mungu. Shida, njaa, wanaahirisha kula. Kuna Mkristo Mpentekoste ana pesa, ana chakula, anajidhikidhiki kama maisha yenu mnayoyaishi hayo. Ninaambiaga Wapentekoste, nyie mmechanganyikiwa. Hata mashetani yanafungaga, wachawi wanafunga. Mimi siwezi kufanya wanavyovifanya, nafanya kama neno la Mungu linavyosema. Kuishi kweli, kuishi kweli ni maisha ya wazi ambayo wewe ujifungifungi juu ya vile vitu vinavyokubana ili ujitoe kwenye hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaona nini? Wanaona utakatifu, wanaona maisha halisi ya Kristo, wanaona ushindi, wanaona kushindwa. Watu hawana hata utu wema. Wapentekoste kulogana ndio namba moja. Mtu mmoja aliniambia, anasema huyu Ezekiel anajidai sana. Sikiliza. Ezekiel anajidai eti hawezi kulogwa. Kwa hiyo napenda alogwe. Eti hivi hivi. Hey. Kumbe tuna majitu humu. Kanaambia. Hii. Kumbe tuna watu ambao hawaelewi. Huyu anatoa ushuhuda kwamba mimi silogeki. Kwani si tunasema hatulogeki? Sasa tunataka tuseme tunalogwa. Wakiniloga najilogozoa, si basi nafufuka. Mtume Paulo anasema tunauawa lakini hatufi. Hatuuawi. Kwani maneno wanayoyasema ni maneno mazuri? Si maneno ya kutuua, lakini yanaondoka kama upepo. Upepo ukikupiga unasikia kabaridi, yanaondoka. Wewe unasema haleluya, haleluya. Watu wanataka kuona utu wema. Utu wema. Humu kusinge kuwemo na watu wenye shida wala wenye dhiki humu. Kama wote hapa tungekuwa tumeifahamu kweli, tukaifanyia kazi, tukaishi kama Mungu anavyosema, kila mtu akawa na kitu cha kuweza kumsaidia muhitaji. Umaskini uko wapi wewe? Hata kufa kufa kutapungua. Unajua wakati mwingine vifo vinasababishwa na shida. Mtu anafika mahali anafunga, anasema kwa kweli nifunge mpaka kieleweke. Unapofunga ukaacha kula, kuna kitu kinaota hapa. Nyie hamjawahi kufunga. Kuna utandu unaanza kuziba hapa. Jaribu kukaa wiki nzima ujala, utakuwa unasikia mate magumu yanakuja hapa yanakaa. Hata kupumua unashindwa, hamu ya kula inaondoka. Mwisho unaanza kumwambia Baba, nipeleke kwako mbinguni nikakae maisha ya raha starehe. Wewe unajinyonga mwenyewe, alafu unasema unataka kwenda mbinguni kwa Baba ili uishi maisha matakatifu. Wapi? Kama huwezi kupasua hapa, huwezi kuelewa neno la Mungu linasema nini juu ya maisha yako. Hata sisi tuliishi maisha ya shida, mpendwa. Tulikuwa tunajidhiki, tukadhani kwamba maisha ya kujidhiki ndio yanampa Mungu utukufu.
Tukafikiri ndio utakatifu. Utakatifu sio kujidhiki, sio kujinyima. Ni uelewa juu ya Mungu kwamba alinipenda hata kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mimi ni mtoto wa Mungu, natakiwa kuishi maisha yanayompendeza yeye. Niwatendee na jamii za waaminio, hata wale walioko pembeni wanaweza wakanufaika na yale ninayoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Wapentekoste wengi wana tabia mbaya. Kwa nini nasema matabia mbaya? Wamejaa chuki, wivu, ujinga. Maana usipolielewa neno lazima utakuwa na confrontation ya hilo neno. Yaani utaanza kupingana nalo. Kwa hiyo ujinga unasababisha uwe na tabia mbaya. Uwe na tabia mbaya. Wapentekoste tuna tabia mbaya. Ndio maana tunaweza kusimama tukasema maneno mabaya kwa watu. Wewe unadhani kwamba unaponya, kumbe unajeruhi maisha ya watu. Kwa hivyo kama sisi tuna magomvi, kama sisi tunachukiana, kama sisi tunaoneana wivu kiasi hata cha kutamani mtu afe, kuna watu duniani ambao kazi yao ni kuwaua wenzao kwa maneno yao. Haleluya. Sisi hatutaki kulipiza kisasi. Wakikutakia mabaya, wewe lipa mema. Lipa. Anakushangaa unaendelea kudunda. Hii, bado tu anaishi, bado anaishi kwa sababu ni kusudi la Mungu aendelee kuwepo. Lazima watu waone thamani ya wokovu wako, ambao wokovu ni kitu cha thamani tulichopewa, tumekirimiwa bure, tumeruzukiwa bure. Hakuna mtu ambaye amenunua wokovu, hayupo. Yupo mtu aliyeokoka kwa gharama. Kama wenzetu wana mafungo ya siku 40, wana fungo ya Kwaresima, fungo ya mwezi wa kuzanizani. Sisi hatuna, ni bure, free of charge. Hatujatenda chochote, hatujamwaga damu hata kupata hiyo neema ya wokovu. Tumepewa bure, tunatoa bure na tunaishi kwa thamani, na hizo thamani lazima watu wazione. Ndio maana hatuwaulizi wewe dini gani, ha? Ukifika tunabandika mkono, pokea uzima, unapokea uzima, unaendelea na maisha yako. Na wala sitaki hata kujua maisha yako huko. Sisi tunawafuata huko nyumbani. Sasa ukute mchungaji ndiye amekuombea, amechukua na namba ya simu usiku. Saa, umelalaje? Nimelala wima. Napigia pigia simu watu na wauliza wamelalaje, wameamkaje. Dunia inataka kukutengenezea matatizo. Uwe umejaa wasiwasi, kutokuamini kwamba sasa nakaribia kufa. Ndio maana aliniambia kitu cha kushangaza. Akaniambia baada ya kuambiwa hivyo usiku, yule mchungaji akawa anamwamrisha mama yule, anamwambia hivi, chukua maji, anza kumwagia sebuleni, vyumbani na chumvi, rusha rusha. Akasema kwa kweli niliingiwa na wasiwasi na hofu, nikachukua maji na chumvi nikaanza kurusha. Nikamwambia mama, unaanza kuwa mwanga. Haleluya. Kitu gani kinatakiwa kuonekana? Thamani yako. Wewe ni wa thamani sana, na wokovu ni wa thamani sana. Tumepewa kitu cha thamani sana ambacho watu wengine sio rahisi kukipata. Tuliishi maisha ya tabu na shida. Leo kwa nini uturudishe huko? Mimi nataka kula maisha bwana. Hey. Hey.
Nilale vizuri, nile vizuri, niamke nikiwa mzima, nifanye kazi yangu, akili yangu iwe sawa sawa. Sio kujaa hofu. Kujazwa hofu. Ndio maana waganga wanatoaga masharti. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sasa kama makanisani kuna masharti kama ya waganga, ya nini sasa kumwamini Kristo? Si bora umwamini Kristo bila masharti? Uishi maisha ya wokovu yaliyo na thamani, yenye thamani, kuliko kuishi kwa masharti. Leo nimemaliza kipindi, watu wakaanza kurusha message. Wewe unatuambia hakuna kufunga, Yesu alifunga. Ngambia we ni Yesu? Nauliza we ni Yesu? Ngambia funga, kwani kuna shida gani? Watu wanadhani kufunga tumbo, kufunga milango mitano ya ufahamu inayoingiza vitu huku ndani. Ndio maana nilikuwa nafundisha moyo wa mwanadamu, ndio maana watu hawaelewi. Chochote unachokijaza huku ndani ya moyo wako ndicho kinachokupelekea ufanane na hayo unayoyawaza, yale unayoyasema, na ndio yanayokutia unajisi. Wewe acha kula, ufe haraka, uugue magonjwa ufe. Kwani kuna shida gani? Kwani Mungu si ameumba tumbo? Chakula ni kwa tumbo. Mungu anaweza mwenyewe akaamua usile kwa sababu tu unapata homa, hutaki kula chakula. Basi sasa si unalazimishwa. Ehe, pengine anataka kutengeneza mwili wako, mafuta yamejaa tumboni, anataka yapungue, unaugua homa, mafuta yanapungua. Basi, lakini sio kwa kutaka. Na mimi sitaki. Chakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Watanielewa tu. Kuna watu wanaojiita wameokoka, vinywa vyao havijawahi kuokoka hata dakika moja. Matusi, wanaongea vitu vya kudhalilisha watu. Nimesema hivi hata redioni pale naweza nikaamua kwamba wachungaji fulani wanaoongea vitu vya kudhalilisha watu wasiingie. Kwani wewe ukiongea maneno mazuri watu hawatakuja? Hivi ukisema maneno ya kuwavua watu nguo ndio unajenga unabomoa? Sasa kama kinywa chako kinazungumza mitusi, Bwana Yesu anaona kinywa chake mtu wa jinsi hiyo tofauti na halisi kati yako wewe uliyempokea Yesu na watu wa mataifa. Watu wa mataifa wanaweza wakaongea chochote kwa sababu vinywa vyao havina breki, lakini sisi tunahitaji kuweka rijamu kwenye vinywa vyetu. Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 20, maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi ya waandishi na Mafarisayo, hata hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Hii haki ya Mafarisayo ni nini? Haki ya Mafarisayo ni kutumia torati ya kuua walio na dhambi, waliokamatwa ugoni, waliokamatwa wanadhini, wapigwe mawe mpaka wafe. Hiyo ndiyo haki ya waandishi na Mafarisayo. Kuhukumu wenzao, hiyo ndiyo haki ya Mafarisayo. Yesu anasema haki yenu isipozidi ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia katika ufalme wa mbinguni. Haki ya sisi tuliokoka ni lazima izidi ya Mafarisayo. Haki ya Mafarisayo inaweza kuruhusu mtu achukue mawe auwe mtu ndugu yake mtenda dhambi mmoja, japokuwa katika uhalisia wao ndio wenye dhambi zaidi kuliko huyu aliyehukumiwa kwa kupigwa kwa mawe. Mmenielewa wana wa Mungu?
Haki ya Mafarisayo inaruhusu kumpiga mawe mtu aliyezini, kumuua. Lakini wao ndio watenda dhambi zaidi, maana wanaamini katika sheria. Sheria ndiyo inayothibitisha dhambi kuwepo. Kama hakuna sheria, hakuna dhambi. Nasema kama hakuna sheria, hakuna nini? Dhambi inathibitishwa na sheria au inaidhinishwa ili dhambi iweze kuwepo. Hawa watu walijiona wao ni watakatifu kuliko watu wengine kwa sababu walishika sheria. Lakini sheria hiyo hiyo iliwahukumu wenzao wafe. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa ambao wamejaa kwenye makanisa wanaongea maneno ya watu, fulani hafai kabisa, yule sio mtu wa Mungu kabisa, yule anakataa kufunga, huyo sio mtu wa Mungu, sio Mpentekoste. Unajua maana ya Pentekoste? Pentekoste ni siku 50, kipindi ambacho Yesu alitoa ahadi kwamba wakae mahali pa juu gorofani ili wasubiri ahadi ya Baba. Baada ya siku 50 Yesu kuondoka, ndio akawajilia Roho Mtakatifu. Hapo anasema mimi ni Mpentekoste kwa sababu ya siku 50. Hawajui hata maandiko. Yesu anawaambia mwayachunguza maandiko mkidhani uzima uko katika maandiko. Sisi tunatakiwa kuchunguza neno, kulitafakari neno ndio lenye kuleta uzima. Anasema maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Maandiko yanaua, lakini roho wa Mungu huisha. Nataka nikuambie katika roho kwamba uwe mzima katika. Amen. Watu hawa wako tayari kuwapiga wenzao kwa mawe. Nataka niwaambie wachungaji, tusipige watu kwa mawe. Sisi sio Mafarisayo na wala sisi sio wanafunzi wa Musa. Sheria ya roho wa neema na roho ya uzima ndiyo iliyotufanya sisi tuitwe waliookoka. Tumeokoka kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Haleluya. Mungu atusaidie. Sikiliza wana wa Mungu. Mafarisayo wanaweza wakasema kunywa pombe lakini usilewe. Lakini haki yetu sisi tuliookoka inasema hivi, tusiguse kitu kilicho kichafu. Kitu kilicho kichafu ni nini? Ukisoma ile Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 17 na 18 anasema, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Biblia inapozungumza kugusa kitu kilicho kichafu, maana yake ni kuendelea kuyashika mafundisho manyonge. Mafundisho manyonge yasiyokuwa na uzima. Ndio maana watu wamedumaa, hawalishi chakula kilicho na virutubisho. Tunafundisha fundisha tu, tunahubiri hubiri tu. Kugusa kitu kilicho kichafu ni kushika mafundisho yasiyokuwa na uzima, sio chakula. Yesu anawaambia wanafunzi na wale Mafarisayo, chakula kinaingia tumboni kinaenda chooni, lakini sio kile kimuingiacho kama chakula, lakini kile kinachotokana na maneno.
Yaliyopokewa yakaingia yakatoka kwa njia ya kinywa, hayo ndio yanaweza kuleta unajisi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Tunaona Stefano alipigwa akafa, kisa alihubiri mafundisho yaliyo kinyume. Na mimi nahubiri mafundisho yaliyo kinyume. Ndio maana watanirushia mawe, watanisema. Stefano alikosa nini? Alihubiri kweli, wakasema hata huyu anaanza kutufanya sisi tuwe wanafunzi wa Yesu, piga mawe mpaka afe. Alipokufa wakakimbia, hawakukaa pale hata kuuzika mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaona nini kwetu? Wewe huko unakoishi, watu wanaona nini? Wanasikia nini kutoka kwenye kinywa chako? Tabia, mwenendo, matendo. Unajihesabia haki kama Mafarisayo? Unawahukumu wengine kama Mafarisayo na waandishi? Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukawahukumu walevi. Tunaweza tukawahukumu makahaba. Lakini je, sisi hatulewi? Sizungumzii ulevi wa pombe. Unaweza ukalewa maneno, ukawa mlafi, unapenda kula. Wewe kila kitu kinakuja unakula. Umeambiwa usile dagaa, unasema nitakula tu, maana nina hamu nazo, kwa sababu wewe sio mama mwenye mimba. Kila kitu wewe una meza. Ulevi sio pombe, hata mawazo. Unakuwa na mawazo yaliyo kinyume. Unawasemea nini watu? Ndugu zako mbona unawaanika? Sisi kazi yetu ni kuwavika. Yesu anasema nalikuwa uchi ukanivika. Kuwa uchi maana yake ni pale una matatizo, ndugu zako wanataka wakuvalishe, wakufunike uchi wako. Baada ya kukutendea hiana na mambo mabaya ya ufedhuli, wanakuvalisha, sio kukusema. Kanisa limejaa watu waongo. Anatoa neno hili, anapeleka pale, uzushi, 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 uzushi. Na nashukuru Mungu angalau sasa hivi nimeliponya kanisa. Unajua tekniki mimi ninayoitumia wewe unaweza. Hapa kulikuwepo na watu wana midomo kama ya nani? Ndege Mwarabu. Hii, hapa wakati tumegeukia hivi, hii, kila kitu wanajua kuongea. Nikwambie, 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 nikwambie. Wanaua mpaka uchumba wa watu. Wanaua mpaka mimba za watu. Sasa kama kanisa lina watu wa jinsi hiyo, tunatarajia kweli sisi tuwe barua, tuwe kioo? Eti inawezekana? Huko kwenye makanisa mengine eti dhambi zinaondoka kwa sababu wanafunga wiki mbili, wiki tatu, wana kila Ijumaa lazima wafunge ili dhambi ziondoke. Haziondokagi. Unafiki umejaa, watu ni wanafiki kuliko kawaida. Yesu anasema hamjaomba hata kumwaga damu. Unajua unaomba mpaka unatoa damu. Sisi hatujafika hapo. Tunahitaji watu waone utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu. Kanisa la leo, Yesu atakapokuja, maana anaposema atakuja, ataikuta imani duniani? Ni katika kile kipindi cha miaka 1000. Ndio hicho anachozungumzia. Atakuta imani. Leo alishakuja, yuko ndani yetu, Anatawala pamoja na sisi, anakula pamoja na sisi, tunakaa pamoja naye. Ama ajaja. Kwa hivyo unamsubiri baada ya miaka 1000 ndio aje, utakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Stefano, haki yake alipigwa mawe. Watu waliona Stefano amekubali kufa kwa ajili ya Kristo. Kuna watu hawanywi pombe wala hawauzi, wao wanajiona gani watakatifu. Sikiliza mwana wa Mungu, watu wanataka kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu, sio kitu kingine. Sio kutembea umepauka, midomo imekauka, unaonyesha dhiki, unatembea mpaka ndara inatoboka, unasema haya ndiyo maisha. Utaua pamoja na kuridhika kwa faa sana. Nguo unakuja kufua jioni, leo hakuna jua, kafue sasa tuone kama kesho utavaa. Haleluya. Lazima tubadilike. Mungu anataka nini leo? Leo mimi kila siku nitalisemaga hilo neno. Mungu anataka nini sasa? Hataki hayo mambo ya zamani, hataki maisha yako ya nyuma, wala hataki historia yako. Anataka kutengeneza mambo mapya, historia mpya, mwanzo mpya. Kwa nini tusibadilike? Nilikuwa nasoma habari za kanisa la Korea ya Kusini ambalo lilianzisha marehemu David Yonggi Cho. Kanisa lilileta mapinduzi Korea ya Kusini. Yaani ibada moja, watu milioni 1 wanakaa mahali pamoja. Ibada? Kuna watu ambao wanaomba 200 kila siku. Korea ikabadilika, likawa taifa kubwa sana duniani, ingawa ni kakisiwa kadogo tu. Miaka ile ya uhuru, uchumi wetu Tanzania, ilikuwa Tanganyika kipindi hiki kile, ulikuwa unalingana. Yaani uwezo wa mtu kiuchumi, nchi, rasilimali tulikuwa tunalingana nao. Baada ya muda yalipotokea mapinduzi ya kiroho, uamsho wanaita uamsho, nchi ikabadilika. Mawaziri wote wa serikali walikuwa naabudu hapo. Wapi? Kwa David Yonggi Cho. Paka na rais anasali hapo. Unaona, kama kanisa linaweza likaweza kushika mifumo ya dola, mahakimu, wanajeshi, mapolisi, wote wanasali hapo, na wote lazima wapige magoti kwa jina la Yesu. Hilo kanisa sina hatari sana. Sasa ukute humu ndio hao tunaopenda kula dagaa, sisi ndio wansansa, sisi ndio wa matatizo. Sisi utapata, hata kama ukipata shida humu kuna mtu atakusaidia wewe. Mwenzio analia hapo pembeni, hata nauli ya kurudi nyumbani hana. Analia. Nyumbani ajui atakula nini, atakusaidia? Tuseme ule ukweli, si ndio ukweli? Yaani hapa tunatakiwa tutoke tulikokwama. Tutoke tulikokwama. Mimi sitakwambia toa pesa, toa mchango ili uweze kubarikiwa. Nakwambia ishi katika kweli na hiyo kweli ikuweke huru. Funguka. Baraka za Mungu zisheheni kwenye maisha yako, neema zijae tele. Mtu akifika nyumbani kwako anasema nimefika kwa mtu aliyebarikiwa.
Kwa sasa si unapiga mwendo pole pole, utafika mahali ambako utachekea chooni. Ufike mahali umekaa kwenye kochi lako una kuna. Mimi sasa hivi sina makochi na sihitaji kochi kwa sababu naweza kuota kitambi sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sasa nunua hata makochi, nyosha miguu, weka na kamto hapa, wakati umekaa hapo na tafakari uzuri wa Mungu. Kula unalia chini, unakunja miguu hivi. Lazima tutoke. Lazima tufanyeje? Mimi leo siombi. Sifanyeje? Kama umenielewa, mwambie Mungu watu waanze kuona utukufu wake. Tutaomba mpaka watu wataota vipara kila saa. Pokea uzima. Amina. Huyo huyo kila siku amina. Kuanzia Jumatano ninaanza ziara kwenye nyumba za watu. Kuanzia Jumatano. Wangapi wanapenda niwatembelee? Kuna wengine wameanza kununa sasa. Hii sasa mzee nakuja. Sasa sijui nitaanzia wapi. Roho Mtakatifu ataniongoza nikuje. Nataka nije niwaone wanangu mnavyoishi. Mimi hata kama sina kitu, lakini mimi niwaone mna kitu. Ila mimi ninacho, lakini sihitaji niwe na vingi, lakini ninyi muwe navyo vingi. Mungu atusaidie. Wangapi tunapona? Ili watu watuone kivingine, wasituone kama wanavyotuona leo. Na Mungu wetu asitukanwe. Unajua watu wanamtukana Mungu. Ndio maana walokole wengi wanatukanisha jina la Yesu. Maisha yao, tabia zao, maneno yao, kujifanya wao ni watakatifu sana, wanaomba sana, lakini po! Waraka wa pili, sura ya pili mstari wa 19. Ukiendelea kulitaja jina la Bwana Yesu huku ukiendelea na uovu wako wewe, hautakuwa mwaminifu mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Uovu ni kuipinga kweli. Maneno yanayofundishwa ni kweli, lazima tuyaamini badala ya kuyapinga. Amen. Ndio tutafanikiwa.